Target. Tunakuwa na lengo. Kwa hiyo lengo kila siku ni tuchanje watoto kama alivyosema 18,472. Na kwa jana tulichanja watoto 17,226 ambayo ni sawasawa na asilimia 93. Kwa hiyo kwa zoezi kwa siku ya jana ni kama tungekuwa darasani, yani tumefaulu alama A kabisa. A tena ile ya kujumlisha A plus. Kwa hiyo tuwapongeze wananchi na tupongeze timu ya wataalamu ambao wamefanikisha zoezi hilo. Lakini Waswahili wanasema mgema ukimsifia tembo hujaza maji. Sasa huko Buriani sidhani kama tembo wenyewe wanaijua. Maana inawezekana tu unaisikia kwenye nini? Kwenye misemo tu. Sasa kama alivyosema mwakilishi kutoka Wizara ya Afya kwamba tuendelee sisi ambao tumekuja leo hapa tuwe wajumbe wa kupeleka ujumbe kwa wenzetu ambao hawapo hapa kwamba hili zoezi tunaendelea nalo mpaka tarehe 18 mwezi wa pili 2024. Na kama tulivyosema kila siku tunakuwa na lengo. Lengo la jana na leo ni lengo hilo hilo, tunatarajia kuchanja watoto 18,472. Na kwa muda wa siku 4 tunatarajia tuchanje watoto 73,888. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama leo tumeanza vizuri, na mara nyingi zoezi siku ya kwanza linakuwa gumu kidogo kutokana na changamoto. Sasa tunatarajia leo tutakuwa asilimia 95. Kama jana tulikuwa 93, leo na sasa tutavuka lengo kabisa. Tunaweza tukapiga 105 au 110 kabisa.
Mtoto ambaye ana joto kali haturuhusiwi kumchanja kwa sababu moja. Tutamchanja, wewe utaona kama chanjo ndio imesababisha atibiwe na kumbe alikuwa na malaria tayari. Tumeelewana? Kwa sababu hili zoezi linaenda mpaka Jumapili. Leo asipochanjwa atapewa